Ligi ni ngumu, tunaheshimu timu zote pamoja na timu tunayocheza nao Simba, kwamba hakukuwa na mechi rahisi toka tumetoka hapa kucheza na ushindi wa JKT, lakini tumekwenda tukapata point moja, tukaenda tukapoteza na tumepata point moja tena ugenini. Kwa hiyo ugenini mimi nasema kwa point moja tumejitahidi kupambana kiasi cha kutosha tukupata hiyo point moja, lakini kama ninarudia kusema tena, katika msimamo wa ligi tuko katika nafasi ambayo haistahiki kuwepo, na pressure sitawapa wachezaji wangu pressure, lakini wanajua mahitaji ya mchezo na umuhimu wa mchezo wetu wa kesho. Mchezaji mmoja ambaye atakosa kwenye mchezo wa kesho, Gift Ali ambaye ni mchezaji wa kikosi cha kwanza, amecheza mechi iliyokwisha, na vile vile tuna wachezaji wawili, lakini daktari ametupa matumaini kwa sababu leo ameamka kidogo, hatuwezi kujua kama wa kesho wataamka vipi. Kwa hiyo tusubiri tuone kwa hao wachezaji wawili ambao wana maumivu kama kesho wanaweza wakatumika tu, kwa sababu tunatengeneza nafasi kama unavyosema mtangazaji, tunatengeneza nafasi vizuri. Umaliziaji tatizo ambalo lipo katika timu na tunajitahidi kulitatua, na utaona hata mabadiliko ya kikosi kinapokwenda na hivi yote hiyo ni kuweza kupelekea ufumbuzi. Tutafute ufumbuzi, nani anaweza katusaidia kufanya nini katika wachezaji ambao tulionao. Lakini kikubwa kwa kweli ulisema tunaifanyia kazi walimu, linatuumiza kichwa, lakini hakuna kitu ambacho tutakachosema sasa tume give up kama hatuwezi kutengeneza watu timu tukapata magoli. Kwa hiyo nadhani tusubiri kesho tuone hali itakuwa vipi.